Wa ODM, baba, tunakutambua. Hata kama ufiki huko, ujue kuna wamama wana nguvu. Wamama wa Masai wanasema hatuwezi kusomesha watoto wetu, sisi soko ndio tunatumia wheelbarrow. Sasa unalipa mtoto wa mtu anabeba mzigo, unampa 20. Mtakubali ati mtoto mnamsomesha unampa wheelbarrow? Mtakubali? Kwa hivyo mimi nakwambia baba, ukiwa Nairobi ujue una wamama wa nguvu. Hata leo juzi jana tukikuja, wamama wanasema kwani mnachagua watu? Si tunataka twende tuone Mheshimiwa Raila kwa macho. Hatutaki kitu, tumuone na tumwambie tunampenda. Na mimi nawaambia Wamasai wetu, ege muta, musikubali inji iuzwe na walafi. Musikubali safari unapewa 3,000. Ukipewa 3,000 utakula siku ngapi? Na umeuza inji yako. Hata tunaona haya, ati mtu anatoka pale anatoka kwenda Karen. Wewe ni mzee una boma yako, Karen unaenda kufanya nini? Muniambie. Mtu anaitwa baba.
Tumpigie makofi, Tumpigie makofi mama.
Mtu anaitwa baba. Baba, wacha nikuambie. Wengi kwanza nilipata wengine wananiambia, unajua watu waliiba pesa zetu, wacha tukakulie Karen. Lakini uwe na mtu wa heshima, dignity. Uwe maskini jeuri, huna lakini una msimamo, na msimamo ni ODM.
Asante sana, tumpigie mama makofi.
Kwa hivyo nimeshukuru sana baba. Mimi nakuambia wamama, on behalf of the mothers in Narok, wasichana, kitu kimoja tu naomba mbele ya baba. Hatuwezi kusema tunamchagua na vijana wamemaliza shule na hamchukui kura. Tufanye vijana registration. Tutishe hawa watu, tuoneshe sisi hatupelekwi na tumbo. Sisi tunapelekwa na nini? Na Vichwa zetu.
Na vichwa zetu. Asante sana.
Nimesema ni asante baba, lakini siku ile utapata nafasi next year, wamama wanakutamani. Kuja hapo tucheze na wewe singolio kidogo, ndio tujue uko na sisi, lakini tunakupenda. Usiwe na wasiwasi na chama na wamama, tuko gangari.
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana mama, asante sana mama. Pole kwa kukukatia, masaa ndio yanatukimbiza. Sasa tutaingia kwa viongozi. Tuko na majority leader Moipai. Do we have Moipai here? Moipai, njoo kwa upesi, simama hapo, tambua MCAs kwa ishara ya mkono peke yake. Simamisha MCAs wako kwa upesi sana. Sitatoka hapa kwa sababu ya masaa, kwa hivyo dakika moja tafadhali.
Asante sana, Mheshimiwa.